Naam, walegani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. El Mando mtangazaji ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa akitolea uchambuzi wa wasanii kupitia katika kurasa za Instagram, ambapo ameweza kutoa uchambuzi wake kuhusiana na Harmonize wa sasa hivi na yule Harmonize wa zamani, akimaanisha kwamba kuna side mbili za Harmonize. Kuna Harmonize ambaye anafanya vizuri alikuwa anafanya vizuri kipindi cha nyuma, lakini pia kuna yule Harmonize ambaye watu wengi wanamuona sasa hivi ni tofauti na yule kipindi kile. Maana yake akimaanisha kwamba Harmonize wa kipindi kile alikuwa ni Harmonize ambaye anafanya kazi nzuri sana. Sasa mimi nikajaribu kuangalia vizuri na kuja kutazama na kuelewa kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ni kama ameridhika sana, ameridhika na mafanikio anayoyapata, lakini pia ameridhika hata zile ngoma ambazo amekuwa akizitoa ni tofauti na kipindi kile. Sasa hapa kuna dude moja la au sio bwana, alikuwa amelitoa kipindi kile, au sio bwana. Kwa hiyo El Mando akatoa maoni yake akisema kwamba Harmonize huyu ameendaga wapi, wa sasa amebadilika, au sio bwana. Kwa hiyo hii ngoma ya Fall in Love jinsi video kwa inafanyika, anasema kwamba Harmonize huyu ameenda wapi, wa sasa amebadilika sana. I really miss this sound from Harmonize. It had a vibe that truly hit different, akimaanisha kwamba huyu Harmonize wa zamani alikuwa na vibe sana. Akaendelea akisema baada ya research yangu nimegundua haya kwenye mabadiliko ya Harmonize kimuziki. Ni kweli kuna tofauti kubwa kati ya Harmonize wa zamani na wa sasa, na hii inaeleweka ukiangalia mabadiliko ya safari yake kimuziki. Kipindi cha mwanzo cha Harmonize hasa kwenye project kama Afro Bongo, High School na zile vibes za Visit Bongo, alikuwa na njaa ya mafanikio na utambulisho wa pekee. Sauti yake ilikuwa raw, yenye hisia za mtaani, mapenzi na maisha halisi ya kijana anayepambana kutoka chini kwenda juu. Hapo ndipo mashabiki wengi walimkubali haraka. Lakini Harmonize wa sasa ameonekana kubadilika kwa sababu kadhaa, na hata ukimuuliza shabiki yoyote wa Harmonize atakwambia anamtaka Harmonize wa zamani, sio huyu, ila mambo yaliyombadilisha Konde ni haya. Anaanza kuelezea mambo ambayo yamembadilisha Harmonize na kushuka kimuziki kwa mujibu wake. Akaandika, kwanza amepanua soko, anafanya muziki unaolenga Afrika nzima na hata nje, hivyo anachanganya mitindo mingi kwa Afrobeats, amapiano na sounds za kimataifa. Hii wakati mwingine inapunguza ile pure bongo vibe ambayo mashabiki wa zamani walizoea. Pili, amebadilika kama msanii na mfanyabiashara. Baada ya kuondoka WCB Wasafi na kuanzisha Konde Music Worldwide, alilazimika kufikiria zaidi upande wa biashara, branding na consistency ya kuachia hits, si tu hisia za muziki. Tatu, kuna kitu kinaitwa comfort zone ya mafanikio. Msanii akishafika juu, ile njaa ya mwanzo hupungua kidogo kidogo, na mara nyingine anaanza kufanya muziki kwa strategy zaidi kuliko hisia. Hapo ndipo mashabiki wanahisi kama ile roho ya zamani imepungua. Akaendelea akaandika akasema kwamba lakini pia si kwamba imepotea, bado ana uwezo mkubwa, ila direction yake imebadilika. Sasa anajaribu kuwa global artist, wakati zamani alikuwa street voice wa Bongo. Kwa hiyo swali, Harmonize kwa sasa kakutwa na nini? Jibu lake si tatizo moja, ni mabadiliko ya growth, soko na maisha. Swali kubwa ni mashabiki wanataka abaki vile vile au wakubali evolution yake. Hata mimi kama El Mando napenda mabadiliko kwa msanii Konde, kwa msanii, ila Konde asili yake ni kali sana. Hii sound ipo kwake tu. Aina hii ya muziki hakuna mtu anayefanya, ndio maana game inamtaka. Hapa ameainisha kwamba sasa hivi bwana huyu jamaa hatumii hisia tena, yeye anaenda kwa strategy, mipango, kwamba anavyotoa ngoma anajaribu kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho anataka kifanye ili kiweze kwenda hit, kuwa hit duniani. Lakini kingine ni kwamba hana ile njaa mafanikio kama kipindi kile ambacho, akimaanisha kwamba huyu jamaa sasa hivi anaangalia kitu gani soko linataka. Kwa hiyo ni kwamba mabadiliko na kukua kwa mwanamsanii ndio kunafanya abadilike. Sasa mashabiki wamekuja kutoa maoni yao. Mmoja kaandika kwamba Harmonize huyu alikuwa anatupa pressure mashabiki wa WCB, ila kwa sasa kiwanda hakina mtu wa kumpa pressure tena Diamond. Mwingine kaandika kwamba ikumbukwe hizo nyimbo alimwandikiaga Rayvanny, ndio maana hizo hawezi toa tena, au sio bwana?
Mbona huyo Rayvanny hajatoa ngoma kama hizo? Mmoja kaandika haya ni madude aliandika akiwa Wasafi akayatoa baadaye. Mmoja kaandika bonge moja la ngoma na kupata kama hii labda Kajala asepe tena. Hauwezi jua kama alikuwa kiuchifu. El Mando umesahau kuwa hiyo biti naye imekopiwa kwenye wimbo wa siku nyingi. Au sio bwana? Kilichokopiwa sio biti bali ni kiitikio cha You Got Me Fall in Love, wala sio biti kama sikio lako la kufa lilivyosikia. Mwingine akaandika kwani Rema yule Rema huyu wanafanana, si lazima abadilike hata kama sio chama langu, bati unamshusha sana, mwache jamaa apige kazi. Mwingine akaandika kwamba madude makali hamuya support, alafu mnayamisi unafiki mwingi sana Bongo, katizama I Made It, ngoma kali sana, msapoti akitoa ngoma kama wewe mnasapoti, wewe unafikiri hata ungekuwa wewe ungechagua wapi, au sio? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kuna watu wengine wanasapoti kidogo au wengine hawatoi support kabisa, lakini baadaye wanakuja kutoa lawama kwamba ngoma hizi ni mbaya na vitu kama hivyo. Mmoja kaandika bora wewe unaeleweka kuliko aja credible, maana ana uchawa mwingi hasa kwa Diamond. Kila akitoa project yote haina hata muda wa kuzungumziwa na watu, yeye kashaiona bora zaidi kuliko. Naomba uwe kama hivyo, usibadilike. Nasemaje wewe ni at least na kuelewa. Mwingine anasema yupo kwa Kajala. Mmoja kaandika umeanza vizuri ukamaliza vibaya sana. Harmonize wa sasa amelizika sana, hana njaa. Hamo wa sasa sio mkali kama kipindi kile anatoka WCB. Akiwa WCB angata ngoma zake za zamani zilifanya vizuri sana na zina viewers wengi kuliko za sasa hivi. Harmonize wa zamani alikuwa ameshaanza kulikamata soko la kimataifa hasa Nigeria. Alikuwa ameshapata engagement kubwa. Kifupi Harmonize wa sasa ameshuka sana kimuziki, amerelax sana. Kwa hiyo hamna kitu kibaya kama kurelax katika game ya muziki, kwa sababu unapo relax ndipo unawapa wengine nafasi kuweza kuja juu na kuweza kukupoteza. Kwa hiyo sidhani kama Harmonize amerelax, lakini anajaribu kufafanua kwamba kuna watu wengine wanajaribu kufanya kazi za kimuziki, lakini kazi zao za kimuziki za zamani na sasa hivi za zamani zinaonekana kuwa kali sana na zimekuwa zina mvuto zaidi tofauti na project za sasa hivi. Kwa kimaanisha kwamba Harmonize yule wa zamani ambapo anatoka WCB alikuwa ni yuko fire kweli kweli. Kwanza alitoa Uno bonge moja la ngoma. Hata Rayvanny alishawahi kusema kwamba Uno ni anaweza kusema ni hit song kwa ambayo naikubali kutoka kwa Harmonize, au sio? Lakini pia zikafuata ngoma kama Hainistui, Kushoto Kulia, ngoma kibao ambazo aliwahi kuzifanya wakati anatoka WCB, lakini ilikuwa ni njaa ya mafanikio, mtaa umuelewe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona Harmonize ni kama anashambuliwa kwamba muziki wake umekuwa ni wa kuulizika sana, na kimsingi hatoi zile ngoma ambazo kiukweli zinaonekana kuwa na mvuto kama kitambo kile. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.